Katika jamaa zote watabarikiwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa ninasema kibali. Kibali ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Maana kibali kinaweza kikakupeleka mbali. Kibali kinaweza kikafanya wewe ukiwa katika umati wa watu uchaguliwe peke yako. Bwana asifiwe sana. Twende kitabu cha Esther nikimalizia. Uone mtu mwingine ambaye alipata kibali mahali pale. Na nimekuelezea kibali kinaweza enda na ukose kuelewa kimeenda. Na nitakuonyesha ni nini kinakufanyaga kibali kiende ama uwepo wa Bwana utoke ndani yako. Na katika kitabu cha Esther 2 kuna mambo imeandikika mahali pale ambaye Esther alifanya. Esther 2 mstari wa 4. Tuanze mstari wa 7. Hii hadithi ya Esther tunaijua vizuri, na ndio nimekueleza jambo la pili ni kwamba kibali hakijali wewe umetoka kwa familia gani. Kibali hakijali ya kwamba wewe ni nani. Kibali hakijali ya kwamba wewe uko mpaka kiwango gani. Lakini kibali ya Mungu ikikukuta, kila mtu ataelewa ya kwamba uko na kibali. Na ni vizuri kujipimaga kama wewe uko na kibali ya Mungu ama uko na uwepo wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Esther 2 mstari wa 7. Tuanze mstari wa 7. Tunajua hadithi ya Esther vizuri. Ndio Mungu atake kukupandisha mahali. Biblia inasema ya kwamba naye hii hadithi ya Esther tunaijua vile Esther mjomba wake alikuwa anaitwa Mordekai, na tunaelewa vizuri vile waliendelea, lakini kuna kitu kilikuwa ndani ya Esther na watu wengine hawakujua. Na hapa ndio Mungu akataka kumbariki. Biblia inasema ya kwamba naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba. Tunasoma mstari wa 7. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyo alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema, na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake. Mwathani arogocwo. Ukiwa na kibali cha Bwana na Mungu akiwa pamoja na wewe, haijalishi ni shida gani unapitia, haijalishi ni wapi unapitia, lakini ukiwa na kibali, kibali kitakuinua. Hapa tunaona huyu msichana alikuwa mateka. Mwathani akumio. Na nikio ndakwira gwĩtĩkĩrĩka gũtibataraga ũkorwo umĩte kũ kana kũ, gũbataraga gũkorwo thĩinĩ waku. Na mũirĩtu ũyũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtahwo atahĩtwo, nake okĩte na mamawe, tondũ nĩ tũgĩtarĩirio rũgano rwake, agoka akarererwo kũu. Mwathani akumio. Na ngwĩciria andũ nĩ makĩmũroraga na makaga kinya kũmwĩhoka, kinya makaga matiangĩeciririe. Mwathani akumio. No maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, Moridekai rĩ, nĩ akĩmũroraga wega, na gũgĩkinya hĩndĩ ĩmwe gũgĩtuĩka kwa mũthamaki nĩ kũrendwo vacancy. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa gũkinyaga handũ ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na vacancy ĩrendwo handũ na nĩ kũrĩ na maũndũ marendwo handũ, no we wĩna kibali ndũkanetigĩre gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, agĩgĩthiĩ na ndeto ici igĩkinya. Kamũraini ga kanana gakoiga atĩrĩrĩ, basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai, mwenye kuwalinda wanawake. Mwathani arogocwo.
Unaona vile kibali inafanya kazi? Kumesikiwa ya kwamba kuna nafasi ya mfalme. Kule kwa mfalme kunatakikana malikia. Na sasa kumetangazwa, na Mordekai ako na msichana alikuja naye, na alikuwa ni wa dada yake ama pengine, na sasa ako naye na ako na kibali. Sasa amemtuma aende akajaribu. Na alipofika mahali pale, Biblia inasema wasichana wengi walikuwa wameletwa. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ marehetwo aingĩ. No ũndũ wa bata atĩ Esther onake arĩ ha? Arĩ ho na arĩ na gwĩtĩkĩrĩka, arĩ na kibali. Na maandiko inasema ya kwamba wale walikuwa wakichunga walipomuona akakubalika. Bwana asifiwe. Mstari wa 9, yule mwanamwali akampendeza, akampokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya kutakasa pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake na nyumbani mwa mfalme. Bwana asifiwe. Pia akamhasisha yeye na vijakazi wake, akaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Mwathani arogocwo. Kibali kinakuongereshaga. Kibali gwĩtĩkĩrĩka nĩ gũkwaragĩrĩria. Gũtirabatarania ũtinde ũkĩng'ang'ana mũno, bora tu uwe na kibali. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna kitu mimi huwa natafuta sana ni kibali. Kibali ukiwa nacho ni kitu cha muhimu, na kibali ndio kitu muhimu tunafaa kuangalia sana. Hapa kwa Mungu kitu tunafaa kuangalia ni kukubalika. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa na kibali hauhitaji mambo ingine, unahitaji neema ya Bwana na uwe na kibali cha Bwana. Popote utakapoenda, popote utakapopitia, utakuta watu wote wanakuondokea njia. Bwana asifiwe sana. Tumeng'ang'ana na mambo mengi zaidi, mengine hayana maana, na tumejaribu mambo mengi sana, lakini kuna kitu moja ningekuhimiza leo ujaribu kutafuta sana, ni kibali, kukubalika. Kibali ni nini? Tena nirudie. Kibali ni kitu kitakufungulia njia. Unaweza kuta mtu anajaribu kutafuta nini na nini, mambo yote, hata kuna mtu anajaribu kuweka ng'ombe inakataa. Nini? Kwa sababu gani? Huna kibali ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Unajaribu mambo yote, na kibali ukiwa naye ni msingi ama rasilimali ama urithi wako unaweza kutumia wakati wowote. Bwana asifiwe. Na mahali tumefika tumeona ya kwamba kibali hakijalishi wewe umetoka kwa familia gani, ama wewe uko wapi, ama wewe ni nani, bora iwe juu yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Jabez. Jabez alijua, na Biblia inasema reke tuthome hau, nĩnyendaga kuhathoma mũno, ndio turudi hapa tumalizie. Tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 4 mstari wa 7. Tusome mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba naye Yabesu alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesu akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesu akamulingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na maovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Bwana asifiwe sana. Unaona, huyu mtu hakuhitaji mambo mengi, ilihitaji tu aelewe ya kwamba mimi mahali nilikuwa nimezaliwa ni mahali pa shida na ni mahali palikuwa na matatizo. Jambo moja muhimu ya kuelewa kibali kama uko naye ni kuelewa ya kwamba mahali umetoka kulikuwaje, ubadilishe. Bwana asifiwe sana. Na ndio nimekuambia ya kwamba kibali ni kitu kinatafutwa, ubadilishe hiyo maneno. Bwana asifiwe. Akajua ya kwamba mahali amezaliwa ni mahali pa shida na kuna matatizo mengi. Akajua hapa mimi nitabadilisha. Atafanya aje? Nitatafuta kibali cha Bwana. Akaenda akamuligama Mungu wa mbinguni, akamweleza mahali tumesoma. Huyo Yabezi akamuligama Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hosi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda kwa uovu, ili kusiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na kibali cha Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na neema ya Mungu uandamane naye. Na nimekuelezea ya kwamba kibali hakiwezi ibiwa. Mwathani akumio. Na kibali hakionekani nje, kinaonekana ndani. Sana sana mtu ndio anajuaga ako naye. Na kibali kinaendaga, gwĩtĩkĩrĩka nĩ gũthiraga. Mwathani akumio. Si unaona kama sasa tukianza kusema mambo yetu ya nchi, hakuna mtu alikuwa anataka kusikia mambo ingine. Wakati tulikuwa tunaenda campaign, ilikuwa ni 2022, hakuna mtu alikuwa anataka kusikia mambo ingine, sababu hiyo watu walikuwa na kibali, walikuwa wamekubalika. Lakini sasa ukiangalia kila mtu ni murakaru. Mwathani akumio. Kwa sababu gani? Kibali kimeisha. Na kibali hakiwezi kuondolewa na mtu mwingine, ni wewe tu utaondoa. Bwana asifiwe sana. Na mtu kikiondoka hajuagi kimeondoka, anaendaga tu kuzingatia mambo, kusukumana na maneno. Huduma kama hii yangu ile pengine niko naye ikiisha, siwezi jua rahisi imeisha, nitaenda kusukumana naye tu, lakini watu wataangalia waone na huyu mtu imeisha. Tuangalie kidogo kwa nini kibali kinaisha. Jambo moja inafanya kibali kiishe ni mwĩtĩo. Ĩra ũcio ũngĩ mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩ mũũru mũno, na mũndũ ndariaraicage na mwĩtĩo, acokaga gwĩciria thutha-inĩ ũrĩa eka. Mwathani akumio. Katika hiyo kitabu tumesoma cha Esther, hata kabla hatujasoma, hata kama hatutasoma unaelewa. Hii mahali Esther anataka kuingia, kuna mtu mwingine alikuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma Biblia, ile kitu kilimfanya aondokee si kwamba si mzuri. Kwanza Biblia inasema alikuwa mzuri zaidi. Na ni vizuri tuelewe, ukijiona wewe kama ni mzuri sana ama wewe ni mwema zaidi, kibali kikiondoka, hiyo uzuri yako haionekanagi tena. No guthira ũthira. Ona ũngĩkorwo wĩkaga maũndũ mega atĩa, kana ũkaruta wĩra atĩa, ona ũngĩkorwo ũhunjagia atĩa, ona ũngĩkorwo ũrutaga wĩra gũkũ atĩa, kibali kana neema ĩngĩthira, andũ mationaga maũndũ marĩkũ macio. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, ona ngorwo tũtigũthoma tondũ thaa citũ no thiangu. Mũndũ ũgwĩtwo Vashti Nĩwe warĩ mwene gĩtĩ kĩu Esther okaga kuoya. Na Bibilia ĩkoiga atĩ nake mũthamaki agĩtana iruga rĩgĩgĩkwo maũndũ mothe mega, na rĩrĩa aiguire nĩ egũkena, agĩta Vashti oke makene nake, mamũinie na onanie ũtonga wake na onanie ũthaka wa Vashti. No nake Vashti rĩ, nĩ ũndũ wa mwĩtĩo rĩ, akoretwo na atumia angĩ na gĩkundi kĩngĩ makĩka maũndũ mangĩ. Rĩrĩa atũmanĩirwo rĩ, akĩrega gũka. Ĩra ũcio ũngĩ, mwĩtĩo nĩ mũũru mũno. Rĩngĩ no wone ta wĩ wa bata mũno ũkorwo na mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩ mũũru mũno. Jambo lingine, wacha nikueleze mtu ya Mungu, kibali ndio kiondoke ni madharau. Unaweza kuta mtu ako na madharau. Bwana asifiwe sana. Ni mtu kiwe madharau ule maana. Yaani, si unajua mtu akiwa na madharau unaweza kumuona uona. Hata tunasemaga na hii mtu ako na madharau sana. Bwana asifiwe sana. Madharau yanaweza kufanya kibali chako kiende na ukose kuelewa kimeenda. Bwana asifiwe sana. Mambo haya ni mengi na ni mazuri, lakini hatutasoma sana, lakini ni vizuri ujue haya mambo matatu, ya kwamba jambo la kwanza, kabla kutafuta vitu vingine zote, jaribu kutafuta kibali. Kibali kinaweza kukufanya ukapita kila mahali. Jambo la pili, kibali hakijalishi ya kwamba wewe umetoka wapi, umefika wapi, ama wewe ni nani. Bora uwe nacho ndani yako, kitakusaidia. Jambo lingine, ujaribu kujua na kujielewa na kujiuliza. Kibali kinaweza kwenda, lakini hakiwezi kuchukuliwa na mtu. Wewe tu ndio unaweza kufanya kibali chako kiende. Jambo moja, ni mambo mengi, lakini jambo moja linaweza kufanya kibali kiende ni maringo. Mwathani akumio. Kindu kimwe gitumaga gwĩtĩkĩrĩka gwaku gũthiĩ na gũthire nĩ mwĩtĩo. Jambo lingine ni ignorance. Jambo lingine ni kutojua ya kwamba kuzingatia mambo yako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Samson. Na Samson kutoka asaliwe alikuwa ni mtu ako na kibali cha Mungu, na Biblia inaeleza vizuri, lakini kuna njia alipitia, hata yeye hakujua kibali kimeenda. Mwathani akumio. Biblia inasema ya kwamba wakati alielezwa ya kwamba mambo imeharibika, Biblia inasema Samson alisema ya kwamba niĩ ngũkĩra njĩke o ũrĩa njĩkaga. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, ndũkamenyere gwĩka o ũrĩa wĩkaga. Siku moja utaamuka ujaribu kufanya vile unafanyaga, ukute kibali kimeenda. Na uzuri wa Mungu, Mungu asemagi akienda. Bwana asifiwe. Mungu sio kama sisi, ninaweza kukuambia nimekuacha. Mungu asemagi akienda. Utakuja kukuta ya kwamba kama ulikuwa na nguvu ya kuinua hii Biblia hivyo, ujaribu kuinua ushindwe, ai, kwani leo ikoje? Samson alikuja kugundua Mungu ameenda wakati alikuja kusema gwikira ndĩribaribe o ũrĩa ndĩribariba, ageria kwĩribariba agĩkora nĩ ohwo. Mwathani akumio. One ĩra ũcio ũngĩ, hau nĩho twakinyia. No ndũkariganĩrwo kibali nĩ gĩthiaga, na mũndũ nowe ũngĩtũma kibali gĩthiĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga mũno kibali kĩa mũndũ gĩthiĩ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ mwĩtĩo na ignorance. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kibali nĩkĩo kĩa mbere mũno gũcaria gũkĩra gwetha maũndũ marĩa mangĩ. Ũtanetha wĩra, ũtanetha biacara, ũtanetha mbia, ũtanetha maũndũ mothe, amba wethe kibali kĩa Ngai. Mwathani akumio. Nashukuru Mungu kwa mahali tumefika, na nasema ni asanti. Nashukuru kwa ofasia na uongozi wa kanisa, pia na nyinyi kwa kukubali ni nene neno la Bwana. Ngai aromũrathima.
Tumkaribishe aliye na matangazo ili atutangazie, na Mungu awabariki sana.